Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Mtazamaji wa Firdaus Online TV, kama hivi ambavyo unaona, huu ni msafara wa Sheikh Sharif Firdausi akiwa anakuja hapa, lakini pia kama hivi ambavyo nimekutanabaishia awali kwamba crew nzima ya Firdaus TV tuko hapa, na hii ndio gari ambayo imembeba Sheikh Sharif Firdausi, na kama hivi ambavyo unasikia takbira kwa mbali zikiwa zinahanikiza hivyo katika uwanja huu wa Kiwalani Minazi Mirefu, ujio wa Sheikh Sharif Firdausi akiwa anaingia katika viwanja hivi. Ni kongamano hili la dini, kongamano la dua likiwahusisha watu wa dini zote, hususan wale ambao wenye matatizo yao ya kumshtakia Mwenyezi Mungu. Lakini pia kama hivi ambavyo unaona walinzi wa Sheikh Sharif wakiwa wanashuka hapa, ni kijana mdogo aliyejaliwa makarama, kijana ambaye kwa hakika Mungu amemjalia, anapokufanyia dua hujibiwa pale pale dua yake. Kijana huyu Sheikh Sharif Firdausi, kama hivi ambavyo nimekuambia, na hii yote kuhakikisha kwamba Qur'ani haiongopi, Qur'ani inaongea ukweli vile ambavyo unatakiwa uifanye kwa matumizi yako. Pembeni kama hivi ambavyo unaona hawa ni walinzi wa Sheikh Sharif wakiwa wanahakikisha kwamba Sheikh yupo katika hali nzuri, hali ya usalama na mazingira akiwa yanakwenda hivyo. Tuelekee uwanjani sasa, tuangalie wakati anashuka mapokezi yake na wamama hawa jinsi gani ambavyo wamesimama kumpokea Sheikh Sharif Firdaus. Mtazamaji, kama hivi ambavyo unaona takbira zikiwa zinaendelea, hawa ni wamama katika viwanja hivi vya Kiwalani Minazi Mirefu wakiwa wamesimama hapa kumpokea Sheikh Sharifu Firdausi, kijana mdogo mwenye karama, mwenye dua nzito, ambapo akikufanyia dua ama akikusomea dua katika namna yote iwe, kukushika kichwa, kukushika sikio, kukushika mkono ama kukushika sehemu yote ya mwili wako, basi dua yako hujibiwa pale pale. Na pembeni kama hivi ambavyo unawaona wamama hawa wakiwa wameendelea kusimama hivyo, takbira zikiwa zinaendelea katika viwanja hivi vya Kiwalani Minazi Mirefu jijini Dar es Salaam. Na hii ndiyo hali halisi katika viwanja hivi vya Kiwalani Minazi Mirefu. Mtazamaji wa Firdaus Online TV, kama hivi ambavyo unaona ni Sheikh Sharifu Firdausi akiwa ndio anakuja na walinzi wake pembeni wakiwa kuhakikisha kwamba Sheikh Sharifu anashuka katika mazingira yaliyo mema, na ndio huyu ambaye anashuka sasa, Sheikh Sharifu Firdausi, kijana mdogo mwenye karama za hali ya juu, ambapo kwa hakika kile ambacho anakifanya Sheikh Sharifu katika mazingira yaliyo mazuri, anakaribishwa katika viwanja hivi vya Kiwalani hapa Mtipesa. Awali nilikutanabaishia kwamba ni Kiwalani Minazi Mirefu, lakini ni Kiwalani Mtipesa. Tusikize takbira kwanza.
Allahu akbar walillahil hamdu. Semeni la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Tunaomba tukae kwa utulivu na tuwe na umakini. Huu ni muda wa kumpandisha shekhe moja kwa moja.
Mtazamaji wa Firdaus Online TV, kama hivi ambavyo unaona viwanja hivi vya Kiwalani Mtipesa, ambapo kujumaina ya watu hii wako hapa kwa ajili ya kumsikiliza Sheikh Sharifu katika kongamano hili la dua. Lakini kama hivi ambavyo unasikia maelezo yakiwa yanaendelea kutolewa, nikwambie tu crew nzima ya Firdaus Online TV tuko hapa na sisi wengine tukiwa tumekuja hapa kama waaliko, lakini kuhakikisha kwamba majambo haya yanakwenda vizuri hatua kwa hatua. Tuingie kwa watu tuwasikilize wao wanazungumza nini juu ya jambo hili, wanamjua vipi Sheikh Firdausi na mambo kadha wa kadha utasikia kupitia hapa Firdaus Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mimi ni Sheikh Mungia wa Firdaus Online TV. Sasa ni wakati mwafaka ambapo Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir akiwa amepanda sasa hapo juu. Huu ni wakati wake kwa ajili ya kuwatokomeza wanga, wachawi, majini. Lakini kama hivyo ambavyo umesikia maelezo akiwa ametolewa kwa kina, njia ikiwa imesafishwa vizuri. Jaramba tumelipiga hapa kutoka kwa Ustadh Hassan Ng'onyo, chuma cha Mkuranga, naye Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir akiwa amepanda hapo. Nikwambie tu haya ni matangazo ya moja kwa moja tukitokea viwanja hivi vya Kiwalani Minazi Mirefu. Tumsikilize sasa Sheikh Sharif.
Ya Latif, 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 Ya Latif. Nyosha mkono wa pili, sema Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif.
Ya Latif, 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 Ya Latif. Pangusa uso wako mara tatu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin habibina Muhammad wa tibul qulubu dawahiya labsalika ya rabbal alamin. Ya Habib Allah, ya Rasul Allah, salatu wassalamu alayka ya Habib Allah, salatu wassalamu alayka ya Rasul Allah, Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ya rabbal alamin. الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا رب. قل هو الله أحد، أحد في الشفاء، أحد في الرزق، أحد في كل شيء يا رب العالمين. اللهم يا كريم، يا رقيب، يا مولانا، يا من إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون، يا كريم العفا، يا منذر الشفاء يا رب العالمين. حاجاتنا إليك يا الله، حاجاتنا إليك يا الله، حاجاتنا إليك يا رحمن، حاجاتنا إليك يا رحيم، حاجاتنا إليك يا رؤوف، بعزتك وجلالك يا ربي. يا فارج الهم ويا كاشف الأم، فرجنا الناس يا رب العالمين بحرمتك يا الله وبجائك محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم يا رب العالمين. After to sing our gods, our God Allah, as he uses give us chance, wala I will say that wala in shakartum la azidannakum. Wapenzi katika imani ya Kiislamu na wale ambao hamjabahatika kuwa Waislamu, narejea tena kusalimieni maamkizi ya watu wa peponi, maamkizi ya amani, maamkizi ya salamu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bado salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala kila sifati zake njema ni zake Allah, sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametupa neema ambayo wapo waliotamani kuipata lakini hakuweza kuipata. Mie na wewe Allah subhanahu wa ta'ala katuchunga chunga toka asubuhi, tumeiona asubuhi. Kuna wenzetu walipoiona asubuhi hawakuona mchana. Temu hii tunasema mimi na nyie, kuna watu wako majumbani hali zao ziko taabani. Kuna watu temu hii wanalazwa mahusarini, hawamuelewi anaingia wala anaitoka. Wengine tayari roho zao zimechukuliwa. Ndugu ameshauriana tusizike siku ya leo. Hawa watu wameenda kulazwa mochwal katika majogofu, katika majeneza. Yale majeneza ukienda kuyafunua unakuta moshi unaotoka, mithali ya kwamba umewashwa moto katika hayo majeneza. Ila mimi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala katupa kibali Mwenyezi Mungu, katupa taufiki, katupa izza ya kuweza kukutana katika viwanja hivi vya Kiwalani Mtipesa, leo tarehe nyingine, leo siku nyingine. Kwa uchache wa shukurani, hebu tumsemesheni Allah kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil
Lakini swala na salam zimwende Bwana Mtume Muhammad,
alamin wasallam.
swala na salam zimwende Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wallahi kila shekhe aliyopanda hapa alikuwa akimtaja Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kaka yangu Sheikh Hassan maarufu kama Chuma cha Mkuranga ni swaiba wangu sana, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri, semeni amin.
Amin.
Wallahi sidhani kama kweli wewe unampenda kweli Mtume akawa anasomwa hapa anaswaliwa, kama ulichukia basi wewe uko na matatizo na ukapimwa akili zako haziko sawa. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sisi na Mtume, Mtume na sisi, sema la ilaha illa Allah, kwa sababu yeye ni ngao yetu, yeye ni mtetezi wetu, yeye ni msaada kwetu kwa la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Ndio maana Bibi Aisha yuwasema, ya maashara nisai, enyi wakina mama wenzangu. Anayewasemezeni ni Aisha, anasema laiti mngelielewa wakina mama Wapi mlikuwa kabla ya kuja Bwana Mtume Muhammad?
Sallallahu alayhi wasallam.
Wallahi asingelikuwa atajwa alafu wakubali kukaa kimya. Kabla ya kuja Mtume Muhammad sallama, ilikuwa mwanamke hayuko na heshima, hayuko na thamani. Ilikuwa zamani wakiwazaa watoto wa kike wanawaua, wanawanyonga, wanawazika aliyekuwa wako hai. Alipokuja Bwana Mtume Muhammad sallama akasema pepo zetu ziko chini ya nyayo za mama zetu. Leo mwanamke amepandisha daraja na Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hata ndani ya Qur'anul Karim kuna suratul Nisa'i, sura ya kina mama, hakuna suratul Rijal, sura ya kina baba. Ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akawekea sura ndani ya Qur'ani. Hata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamama Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Huu wote ni ukombozi wa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Bado sijasikia ukombozi wa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Juhudi zake ni kubwa sana alizozifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amepambana sana kuipambania hii dini ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Hebu basi msikize japo kimukhtasari Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili ukisikia mahala pahala anatajwa anaswaliwa, basi na wewe weza kumswalia. Wewe hujamuelewa nani huyu Bwana Mtume Muhammad. People back to our deep Prophet Rasul sallallahu alaihi wasallam. Watu warejee kwa Bwana Mtume Muhammad sallama waweze kumsoma huyu ni nani Bwana Mtume Muhammad sallama, mtume ambaye wanahistoria wanasema alipokuwa rasuli rasuli rasuli, subhanallah, alipokuwa rasuli sallallahu alaihi wasallam amelala mapajani kwa Aisha, fasamita ar-rajulu yunadi al-babu, akasikika bwana anagonga mlango. Yalikuwa ni majira ya baada salatul asr. Baada salatul asr Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelala, ashamaliza kuswali salatul asr, ashamaliza kula chakula, yuko sasa amepumzika mapajani kwa Aisha. Akasikika mtu anagonga mlango. Rasuli akasema, man anta alladhi tunadu al-babu hakadha, nani wewe unayegonga mlango namna hiyo? Akasikika bwana anasema, ana ruhu, ana malaka al-mauti. Rasuli, mfungulie mlango haraka sana, hakika mimi ninaibisha hodi, mimi ndiye Israeli mtoaji roho, mimi ndiye malaka al-mauti mtoaji wa roho. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia msemeza, idkhuli fa innal babu maftuh, ingia, akia mlango uko wazi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamkaribisha malaka al-mauti. Malaka al-mauti anaanza kuchukua roho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imefikia pahala Mtume anamuuliza malaka al-mauti, ya malaka al-mauti, ya malaka al-mauti, ya malaka al-mauti, ewe malaka al-mauti, kwani majeraha ya kutolewa roho yako namna hii? Subhanallah. Mtume alikuwa analia sana wakati roho yake inachukuliwa. Anamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamuuliza tena malaka al-maut, ya malaka al-mauti, ewe malaka al-mauti, ewe malaka al-mauti, mauti yanauma namna hii? Subhanallah. Huku mtume akipiga kelele sana, huku mtume akilia sana, huku mapigo ya moyo yakimwenda sana, anamwambia Aisha, atina al-maa al-barid wa atina al-amama. Aisha, kanilete kilemba na ukanilete maji ya ubaridi. Rasuli akawachukua kile kilemba akitosa katika maji ya ubaridi, alafu kisha ajipangusa usoni, anasema fa innal mauti la saqala, hakika ya mauti ni machungu sana, hakika ya mauti yana kilevi, hakika ya mauti yanauma. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia malaka al-mauti, ya malaka al-mauti, roho inachukuliwa namna hii. Malaka al-mauti anamwambia ya Rasulullah, hakika ninachukua roho yako kana kwamba ninachukua roho yangu. Sema la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Anasema hakika nachukua roho yako kana kwamba nachukua roho yangu. Inawezekana wewe mama yangu, baba yangu unanisikiza ukasema ala, ina maana hata huyu Israeli tunamsikia anachukua roho, ina maana na yeye atakufa. Hebu sikiliza katika maneno yanayosema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama, yauma yakumu ruhu wal malaikatu safa, siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atakaposimamisha na kutusimamisha katika safa, hakuna yote atakayeruhusiwa kusema. Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza malaka al-mauti, man baqiya al-yawma, nani aliyosalia siku ya leo?
Unaposikia siku ya Kiyama ni yaumu tafarruqu baina al-ummi wal abi. Unaposikia siku ya Kiyama ni yauma ya'addu adh-dhalimina ala yadayya. Unaposikia Kiyama yauma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yada wa yaqulu al-kafiru ya laitani. Unaposikia siku ya Kiyama mama mjamzito wa siku moja atazaa. Unaposikia siku ya Kiyama watu waliozikwa makaburini miaka 1000 watafufuka, watakuja. Unaposikia siku ya Kiyama ni siku ya kutafarikiana baina ya baba na mama, ni siku ya kukimbiana siku ya Kiyama. Allah atasema ya malakal mauti man baqiya al-yawma, ewe mtoaji wa roho nani aliyobakia? Malakal mauti anasema baqiya ana wa Mikail wa Israfil wa Jibril, nimebaki mimi, Mikail, Israfil na Jibril. Allah atakwenda kuchukua roho ya Jibril, atakwenda kuchukua roho ya Mikail, atachukua roho za malaika wote hawa watatu. Alafu kisha Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia malaka al-mauti, a'ti nafsi, ewe malaka al-mauti lete nafsi yako. Malaka al-mauti kila akianza kuchukua roho yake anasema ya Rabbi lau tadri, ya Rabbi leti ningelielewa wakati wanadamu nachukua roho zao wanalia haja kubwa zinawatoka, leti ningelielewa kwamba uchungu wa roho kutolewa na kuwa namna hii, ningeliomba nipunguziwe machungu ya kutolewa roho. Fayamutu malaka al-mauti, atakufa malaka al-mauti. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atauliza manil mulku al-yawm, manil mulku al-yawm, leo ni ufalme wa nani siku ya leo? Alwahid alqahar, atabaki yeye Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu alladhi la yamutu, Allah siyokufa, atabaki yeye la ilaha, la ilaha. Allah tabaki. Allahumma salli wa sallim. Allah tabaki. Allahumma salli wa sallim. Allah tabaki. Hakuna yoyote atakayebaki. Maraisi watakuwa hawapo, mawaziri watakuwa hawapo, madaktari watakuwa hawapo, mashekhe watakuwa hawapo, waumini watakuwa hawapo. Siku hiyo sasa ndiyo utakaojua Allah subhanahu wa ta'ala kitu gani ametuleta hapa duniani. Ikiwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekupa nafasi ya kuleta hapa duniani ufanye ibada, ukaacha ibada, wallahi siku hiyo utakuwa umekula hasara kama ulikuwa hujatafuta kitu cha kwenda nacho akhira. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa malaika wanaochukua roho kwa upole. Ndugu zangu, leo kuna watu kwa ugumu wao wa maisha waliokuwa nao wanasema bora sisi tufe tukapumzike. Leo wahuni wanapokuwa wamekaa maskani wanasema kufa kufahana bwana, aliyokwenda kaenda, sisi hatuswali, hatufungi Ramadhani, hatutoi sadaka, hatujitolee katika majambo ya kheri. Subhanallah. Wallahi ndugu zangu, roho ikiwa inatoka asija kukwambia mtu kwamba kuna jambo rahisi sana. Mtume anasema roho yake wakati inachukuliwa machungu aliyoyapata, wanachuoni wameshindwa kuyaelezea. Wanachuoni wanasema namna ya mtu mwema roho yake ikiwa inachukuliwa ni kana kwamba na mbuzi umchune pasina kumchinja. Sema subhanallah. Tena subhanallah. Roho inatoka kwa majeraha makubwa sana. Mimi niliwahi, au waulize hawa maustadhi, waulize maimamu ambao wanapata fursa ya kwenda sasa kuosha maiti wanayokutana nayo. Mimi nishakwenda kuosha maiti moja, nikakuta ulimi wake umetoka umening'inia mpaka katika tumbo lake, mpaka ikiwa tunavaa gloves tunaanza kusukumiza ulimi kurejesha ndani. Leo tunakumbushana habari za kumcha Allah, habari za watu kuacha maasi, habari za wange kuacha uchawi, kuroga. Sasa ikiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam roho yake inachukuliwa namna hii, ikiwa mtu mwema tumeangalia kwamba roho yake wakati inachukuliwa ni kana kwamba na mbuzi umemchuna pasi na kumchinja, ni kana kwamba wewe upigwe mapanga 2000 pasi na kufa. Je, taaliku swala wale wanaowacha swala itakuwaje wakati roho zao zinachukuliwa? Ya Allah, vipi wachawi wange washirikina wakati roho zao zinachukuliwa? Vipi wale vibaka? Vipi wale walevi? Kuna watu wanalewa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mtu amekaa katika meza na bia yake, ana habari na Allah subhanahu wa ta'ala atusemeza kwamba popote tutakapokuwa atatufikia malaka al-mauti, na mtume akatusemeza kwamba kila mmoja siku ya kiyama atafufuliwa na jambo alilokufa nalo lake la mwisho. Leo mimi mama yangu nakufa, unacheza migoma, Unakata viuno katika daladala, umepitisha kiuno. Leo kuna staili wanafanya, wanasogeza vioo, alafu anabinuka anakatika, alafu malakal mauti anachoma roho yako. Siku ya kiyama unafufuliwa unakatika. Wale wanga wachawi washirikina mnaokwenda kuroga, siku hiyo unakwenda kuroga, unafukua kaburi la mtu, sasa unatoa maiti, alafu pale pale unakufa. Siku ya kiyama unafufuliwa na wewe unafufua maiti. Sema subhanallah.
Subhanallah.
Ndugu zangu, mauti yapo. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akamsemeza Bwana Mtume Muhammad akamwambia, innaka mayitu wa innahu mayitu, ya Rasulullah, hakika yako wewe ni mayiti na wanaokufuata wote ni maiti. Mtume kwa kitendo hiki akatuambia sisi ummatu wake tukithirishe sana kukumbushana habari za kufa. Anasema Al-Imam Shafii kwamba tusipopeana habari za kufa, kuambizana kwamba there is another life after this life, kuna maisha baada ya maisha haya, wa mal hayata dunya illa mata'u alghurur, hayakuwa haya maisha ya dunia bali ni starehe ya muda mchache sana. Imam Shafi anasema tusipoambizana habari za kufa katika nafsi zetu itaondoka hofu min Allah, kumwogopa Allah kutaondoka. Ndio maana leo unamkuta mwanadamu anafanya vitendo, anafanya madhambi mpaka shetani anampigia saruti, anasema baba wewe sikuwezi. Ya Rabbi atujalie mwisho uliokuwa mwema. Ya Rabbi namuomba atujalie vifo vilivyokuwa vya shahada. Ya Rabbi asufishe illa tufishe ameturidhia. Ya Rabbi aghufulie wazazi wetu waliokwisha tangulia mbele za haki. Ya Rabbi aghufulie jamaa zetu waliokwisha tangulia mbele za haki. Ya Allah awaghufulie mashike zetu waliokwisha tangulia mbele za haki. Ya Allah aghufulie maustadhi wetu waliokwisha tangulia mbele za haki. Ya Allah wasamehe wa mu'minina na mu'minati waliokwisha tangulia mbele za haki. Ya Allah la sisi atujalie ndimi zetu zote zenye kumtaja wewe, kumdhukuru yeye, mpaka tunaondoka tukiwa tunatamka kalima ya la ilaha illa Allah.
Muhammadur Rasulullah.
Nilikuwa nalisema hilo, leo nina muda mchache sana. Sema insha Allah.
Insha Allah.
Wallahi raha faraja inaanza kupatikana. Mnajua yule mtoto tuliyomkamata jana ku uchawi, unajua yaliyotokea usiku? Nikikwambia hapa mtazimia. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Hapa Kiwalani patrol inaendelea, sema insha Allah.
Insha Allah.
Hapa Kiwalani kuna mbuzi watu. Kuna mbuzi? Wallahi mimi nawaambieni. Na kabla sijamaliza tutakuja kumuita mtu mbuzi kabisa, atakuja hapa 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 mbuzi meme anaongea hapa hapa. Wewe nenda pale Kiwalani center kule uone mbuzi. Shekhe, mbuzi anavuka barabara kama mtu, kama binadamu, anaangalia kulia, anaangalia kushoto. Mmeona mjaona? Mmeona mjaona? Mmeona mjaona? Sasa we macho yako ya kuangalizia pumba za mchele, utaona ni mbuzi. Utaona? Yaani anatembea kama mtu na anajibinua kama mwanadada yuko katika bodaboda. Sasa hii si point, sema la ilaha illallah. Ila wale wanga wachawi washirikina bye bye. Sema wachawi bye bye. Sema wachawi bye bye. Sema mikosi bye bye. Sema maradhi bye bye. Sema mikosi bye bye. Sema maradhi bye bye. Sema vifungo vya kichawi bye bye. Vifungo vya majini bye bye. Ndugu zangu, kuna watu wamefungwa. Hivi vifungo walivyofungwa ni vizito sana. Wamefungwa vifungo vya kichawi, kila walifanyalo halili. Anajitahidi kupata mtaji, ndugu anamwezesha, akifanya biashara haiwi. Ndugu anamwezesha tena, akifanya biashara haiwi tena, mpaka ndugu anamchoka. Uongo kweli? Leo kuna watu wana maradhi yasiyosikia dawa. Leo kuna watu wako na vitu vinatembea katika mwili, katika ndani ya tumbo. Kuna watu wana sikhiru dakhiru na sikhiru khariji. Naposikia sikhiru dakhiru na sikhiru khariji, haya ni marogo ya ndani ya mwili na ni marogo ya nje ya mwili. Kuna watu wamefungwa, yani vile vifungo mpaka wao wanajijua. Sema la ilaha illa Allah. Watu wamekaa hapa, kila mmoja yuko na la kwake. Wallahi wa billah, jana wakati nasoma bahasha, mama mmoja anasema, shekhe, Mama, kama upo hapa, pole sana. Anasema shekhe, toka nimefikia barakhe sijawahi kubridi damu. Shekhe, mimi huwa na bridi usaa. Mama mmoja ametoka Gongo la Mboto, amekuja hapa, ni Mzanzibari. Anasema shekhe, toka mama yangu mzazi amekufa, toka mama yangu mzazi amekufa, shekhe, kila siku majili ya saa 4 usiku anakuja paka mweusi ananyonya ziwa langu la kushoto. Watu wanatumikia uchawi. Mama mmoja anasema shekhe, mimi nina siri sijawahi kumwambia mtu na kuambia wewe. Anasema shekhe, mimi nilishawahi kujifungua mtoto kama mbwa, kama kijibwa nikakizika. Sema subhanallah. Wallahi watu mko na mazito hapa, uongo kweli? Inshallah watu wote wasioolewa wakiwalani nitawapa wiki moja. Kama mjaolewa mimi sio sharifu. Sema amina. Sema amin. Wale ambao hawapo katika ndoa nyosheni mkono juu, usiogope. Nyosha mkono, usiogope, nyosha mkono. Baba yangu hujaoa, nyosha mkono. Hujaoa baba yangu, mama yangu hujaolewa, na nyosha mkono. Shusha mkono. Sema la ilaha illa Allah. Sasa siku nikisema wale ambao hawajaolewa waje mbele, siku hiyo usije ukakaa. Sema ni insha Allah. Kwa sababu yale maji ya Fathul Jasadi kazi yake ni kufungua watu kupata ndoa. Sema ni insha Allah. Kuna watu wamewakopesha watu, wakienda kudai hawalipwi. Sema la ilaha illa Allah. Kuna watu wana mabalaa, kuna watu wana chale za kichawi. Mama mmoja kutoka pale Kigamboni, yeye alikuwa kila siku anachanjwa, na akikuonesha, akimuonesha mtu alipochanjwa anaongezwa kiwembe cha pili pia. Sema la ilaha illa Allah. Tukaitoa hii dawa ya Munawwara. Baada ya kuitoa, mama mmoja alikuwa apatia dawa zake, basi alipojifukiza ile dawa, wallahi wa billahi, aliblidi mapande 7. Yale mapande 7, anasema shekhe, na kuomba kwa gharama yote uje. Tunafika pale, yale mapande wallahi yanacheza cheza, ukikata na panga linateleza pia. Ingia katika simu yako, andika maajabu ya Munawwara, andika maajabu ya dawa ya Sheikh Sharifu Munawwara, wallahi utaona habari zake. Mama wallahi wa billahi, kila anasema shekhe, kila nikichukua kisu, tumechukua panga, kila tukilikata lile damu lina pia linateleza. Sasa lile damu tukalibana hivi na ile jalo, mnaijua ile bana ya ugali ile, tukalibana. Baada ya kulibana tukaweka ile shoka, alafu tukapiga na nyundo. Wallahi tumetoa hirizi na pumua. Kuna watu hapo wanaota ndoto za kupaa, kuna watu wanaota ndoto za baharini wanaogelea, watu wanaota wanazaa, watu wako na dalili zote za mimba, akienda kupima anaambiwa wewe hauna. Inna lillahi,
Wa inna ilayhi raji'un.
unaahidi wa ahadi ya simi. Sasa kazi ya Munawwara, kazi ya idawa ya Munawwara, wewe ni kuisemeza, wewe ni kuisemeza, kuiambia Munawwara na kuchoma, Munawwara na kuchoma, na kuomba Munawwara, hii dawa Munawwara na kuchoma, na kuagiza Munawwara. Kamkamate mtu nayemdai, asilale awaze deni langu, asisinzie awaze deni langu, asile awaze deni langu, asikae awaze deni langu. Munawwara, kamkamate fulani bini fulani, aniwaze mimi, akilala anione mimi, asile ila anione mimi, asitulie, simu zifunguke. Utaona kazi ya Munawwara. Kazi ya Munawwara ni kuiambia Munawwara, nainamia Munawwara, najifusha Munawwara, najifukiza Munawwara, kwa sababu maana ya kujifukiza hii Munawwara katika moja ya dawa zilizokuwemo humu kuna kitu kinaitwa al-akhwasi. Unaposikia akhwasi, hizi ni dawa maalum ambazo mimi kutoka nikiwa mdogo naziandaa. Ni dawa ambazo nililetewa katika ndoto, nilisoma katika ndoto toka nikiwa na umri wa miaka 10. Unaposikia hii Munawwara, lakini kuna kitu kinaitwa mlipo. Lakini ndani ya dawa hii kuna mafuta maalum. Haya mafuta, kuna mafuta mazuri. Katika mafuta mazuri kuna mafuta ya binti Sudani yamemwagwa. Hii dawa ina harufu nzuri kabisa.
Ukichoma hii dawa baada ya kuinuiza, utanuiza maradhi, mikosi, hasadi, vifungo vyote vilivyokuwa katika mwili wangu viniondoke haraka sana. Utachukua, baada ya kuchukua utachoma, utajifunika shuka, ule moshi utakupiga. Baada ya hapo utaondoka, utachukua ile munawara kidogo, utainuiza, utaisemeza, utawawekea watoto katika maji ya kuoga, utaweka wewe katika maji ya kuoga. Inatoa mapovu mazuri, inatoa mapovu mengi sana, inatoa harufu nzuri sana. Utakoga asubuhi na jioni, hata kama ni choni. Ndani ya siku saba, ndani ya siku saba utakuwa umeitwa kazini. Ndani ya siku saba utakuwa umepata mmesema amin. Ndani ya siku saba utakuwa umelipwa madeni yako. Ndani ya siku saba kudharauliwa, kunyanyasika, kutengwa. Kuna watu leo wana maradhi, yale maradhi yamegeuka kuwa ni shida zao, yale maradhi yamegeuka kuwa ni bakora ya kuwachapa. Sasa kwa idhini ya Allah, wala msihudhunike wala msisikitike, nusra imepatikana. Hii kazi ya munawara, wallahi wa billahi, ukichoma kumuita mtu aliyekukimbia atakuja. Hii kazi ya munawara ni wewe kuisemeza munawara, ni wewe kuisemeza nini? Almunawara. He munawara, kuna maradhi ya sukari. Hewe munawara, kuna maradhi ya kansa. Hewe munawara, kuna maradhi ya tezi dume. Hewe munawara, kuna maradhi ya UTI. Hewe munawara, kuna vazi la kichawi nililovalishwa. Hewe munawara, kuna mihuri ya kichawi niliyowekewa. Ewe munawara, sina baraka. Jana niliwaambia baraka. Leo kuna watu wakishika pesa, akishika milioni kuja kumuuliza pesa umetumiaje. Leo kuna mtu akikamata laki ukimuuliza laki moja umetumiaje. Leo kuna mtu akikamata bilioni 2 umetumiaje, hajui ametumia kwa nini. Kuna watu wengine mashallah, anauza biashara zake zote zinaisha, lakini ikifika muda wa kufunga hesabu hakuna faida ila kuna hasara. Una mtoto asikia miliki, we mchukulie munawara hii, alafu mfukize, alafu uone mtoto kama ataendelea kufanya ujinga, uone kama mtoto ataendelea kutunza kumbukumbu. Hii munawara kazi yake ni kubwa sana. Hii munawara alikadhalika unaweza ukatia katika maji, baada ya kutia katika maji nsikize uzuri. Hii munawara ukaitia katika maji, alafu ukaiambia munawara, na deki katika nyumba yangu, naondosha uchawi, naondosha hasadi, naondosha mabalaa yote. Hii munawara utaona kazi yake. Hii munawara kama uko na biashara yako, sehemu ya biashara yako ukaweza kuchimba shimo, baada ya kuchimba shimo ukaikamata munawara ukaimwaga, baada ya kuimwaga ukafukia kutumia kisigino chako. Tumeelewana? Unafukia kutumia kisigino chako cha mguu, utashuhudia namna wateja watakavyokuwa wanapanga foleni. Tuseme la ilaha illa Allah. Lakini kuna watu wako na maradhi ya kipanda uso. Unaposikia maradhi ya kipanda uso, kama wewe uliwahi kuumwa maradhi ya kipanda uso, wallahi mimi nakuthibitishia wewe ni mchawi, tena uchawi huo umeingizwa na bibi yako. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Kuna watu wakikaa mikono inawashawasha, yani mikono inawashawasha, hii mikono ina zamani tu ukiambiwa mikono ikiwashawasha utapata pesa, hebu niandike 5,000 hapa. Nataka nikwambie wallahi, na pia mikono yako ikiwashawasha wewe, maana yake kila siku unafukuzwa, unafukua makaburi 70. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Lakini kuna watu wanaota wanapaa. Nani aliwahi kuota anapaa hapa? Anyoshe mkono tuweze kusaidia. Nani aliwahi kuota anapaa? Anyosha mkono. Wale pale, wale pale waliota wanapaa, shusha. Wengine wakiota wanapaa asubuhi wanasema bwana, hii ndoto nzuri, mimi ni Spiderman. Inna lillahi.
Wa inna ilayhi raji'un.
Ukiota unapaa, maana yake wewe tayari ushakabidhiwa watu 1000 kuwaongoza. Na unaposikia mkubwa wa wachawi, mkubwa wa wachawi yeye huwa hali nyama, mkubwa wa wachawi anakula sehemu za siri. Allahu akbar, sema la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Jamani, haya ninayoyasema, wachawi wazuri wabaya, bado sijasikiza wazuri wabaya.
Wabaya.
Unapomsikia mkubwa wa wachawi, mkubwa wa wachawi, gwiji wa wachawi, kama kuna mchawi aseme shekhe mwongo naongopa. Shekhe mkubwa wa wachawi anayeongoza chama, anayetoa amri kafukue kaburi la pale, kafukue nyumba ile, kamtoe bibi fulani, kamtoe mtoto wa fulani asisome, yeye chakula chake huwa ni tupu. Siku ya 11 ukiingia katika chama cha kichawi, watakwambia bado wewe una roho ya huruma, roho ya
Huruma.
watakwambia kafukue maiti. Kama ni mwanaume utakwenda kufukua maiti ya kiume, utafanya nayo tendo la ndoa.
Kama ni mwanamke utafukua maiti ya kike, utafanya nayo tendo la. Ndio maana mchawi hawezi kukutizama mara tatu. Mchawi akikutizama anapocha pocha macho yake pia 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 pia. Nikuonyesha njia ya kumkamata mchawi. Nikuonyesha njia ya kumkamata mchawi. Huku mbazi zipo, mtazipata, majani ya mbazi yatapatikana huku. Kesho naomba ubebe jani la mbazi. Jani la, unaona majuba haya? Unaona majuba mliovaa? Usifikiri nyote watu. Kuna mama mmoja hapa leo kaje, na leo tutakuja kumuonesha kitu. Yeye amekuja kuchezea huu muhadhara. Tena kajipanga, amesema yeye atanunua mnawara 10. Alipiga simu, shehe, nataka mnawara 10 nitazipata. Kumbe mwanga mkubwa. Tena tusitafutane, sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa hii munawara kazi yake ni kubwa sana. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Na munawara faida zake ni nyingi sana. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Nuru na baraka. Watu waliokosa mivuto, watu waliofungwa baharini, watu waliofungwa kuzimuni hapa leo mnakwenda kufunguliwa kupitia munawara. Semeni amin.
Amin.
Tena amin. Kila ambacho ulikuwa unakitaka leo umekipata. Semeni amin.
Amin.
Na yoyote atakayetumia munawara asipate lolote, apige simu haraka sana aweze kurudishiwa 3000 yake. Semeni inshallah.
Insha Allah.
Kwa sababu munawara ukitumia kuanzia siku ya kwanza, siku ya tatu unaanza kupata majibu. Semeni inshallah.
Insha Allah.
Hii munawara wa vitu vinatembea katika mwili. Ndiyo tuko katika tamati ya kongamano, tunaenda katika dua basi inshallah. Na dua ya leo tumesema kila mmoja hakikisha na mchanga wa unyayo. Wewe ambao umefika hapa bila mchanga wa unyayo na unanitizama na kunisikiliza katika nyumba yako, kama bado hujabeba mchanga wa unyayo wako wa kushoto, basi muda huu unaweza kukanyaga hapo hapo ulipo. Kanyaga. Baada ya kukanyaga, sema mchanga wa unyayo wa kushoto ukamate katika kiganja, kwa sababu tunakwenda kuwafungua watu kupitia mchanga, kupitia athari zao, kupitia huo mchanga wa nyayo. Kila mmoja, awe mtoto, awe baba, awe mama, kila mmoja awe na mchanga wa athari ya unyayo. Sema insha Allah.
Insha Allah.
Tena insha Allah.
Insha Allah.
Tena insha Allah.
Insha Allah.
Fanya haraka sana. Wallahi mazito yanakwenda kutokea hapa. Sema insha Allah.
Insha Allah.
Tena insha Allah.
Insha Allah.
Mazito yanakwenda kutokea hapa. Sema insha Allah.
Insha Allah.
Ambao wamepata mnawara, nyesheni mkono tuonane kwanza. Waliokwisha pata mnawara, nyesheni mkono nikuoneni. Subhanallah. Pale zimeisha bado? Kama zimeisha niambiwe. Wale waliopata mnawara, hebu jisemezeni moyoni, semeni masha Allah. Sema masha Allah. Wale waliopata mnawara sema alhamdulillah rabbil alamin. Sema alhamdulillah rabbil alamin. Sema alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sema alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Tena alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Hii munawara iko na faida kubwa sana. Wallahi sidhani kama kuna mtu atakosa hii munawara. Ukijiona basi ya kwamba wazi kabisa wewe bado imani yako ya muhadhara huu bado haijatengamaa. Lakini wewe ulikuwa serious, basi ungeenda kufanya vyovyote uweze kuipata hii munawara. Baba zangu ambao wamepata mnawara mtakwenda kuenjoy, semeni insha Allah.
Insha Allah.
Wakina baba ambao wamepata mnawara, nyesheni mkono tuonane. Wanaume waliopata ile mnawara, mashaallah, Mwenyezi Mungu akawafungue. Haya, wale watoto wanaozunguka nyote, naomba watu wakae chini. Watoto wanaozunguka naomba wakae chini. Ukimwona mtoto anazunguka, basi huyo atakuwa ni kikojozi. Watoto wanaozunguka, watoto wazuri, kaeni chini. Mama zangu, foleni hii ipungue. Kama dawa zimeisha, shekhi, watu waambiwe kwamba dawa zimeisha, ili tuangalie utaratibu wa kuweza kufanya zoezi nyingine. Sema la ilaha illa Allah
La ilaha illa Allah.
Muhammadar Rasulullah.
Muhammadur Rasulullah.
Kila mmoja na mchanga wa unyayo wake. Jamani, kila mmoja na mchanga wa unyayo wake. Kila mmoja yuko na mchanga wa unyayo wake.
Ilaha illallah.
Illallah.
Sheikh ananiambia mnawara zimebaki chache, lakini ananiambia Sheikh hapa, mwalimu wangu Sheikh Rambo amenipa ujumbe wa kusikitisha sana. Sema la ilaha illallah. Tena la ilaha illallah. Huyu mzee Mwenyezi Mungu amjalie kwanza kila la kheri, semeni amin. Yeye mzee amekiri, amesema yeye nyumbani kwake ana paka watatu, lakini sio paka, ni msukule. Jamani, tumlete tusimlete? Sauti ya Tumlete, tumlete tusimlete? Alichukua mnawara, naomba nipe mmoja alete dawa yake mnawara. Leta hiyo mnawara uone habari yake. Haya, nenda pale Tegali useme naomba mnawara yangu. Hii mnawara nyie mnacheza. Naomba mtulie muone maajabu ya dawa. Kwa sababu nyie mshazoea mashaka, sema la ilaha illallah. Watu wengi mshazoea, mnaonyesha original, mnaletewa feki. Uongo kweli? Yaani mnaonyesha kizuri, mnakuja kuletewa kibaya. Uongo kweli? Sasa hii mnawara kazi yake ni kubwa sana. Mtawataka wakina mama 10 ambao kila analolifanya haliwi. Yaani kama akiingia katika ndoa hadi mwezi anaachwa, akifungwa biashara katika vikoba. Semeni subhanallah. Naomba tusikizane, semeni subhanallah. Basi yeye hata kama akicheza vikoba, yeye ana madeni kibao sana. Hawa kina mama hata akipata mimba zinatoka, hata akiahidiwa ahadi ya simi, yeye hawezi kuambiwa hata mambo dada, yani hata mambo aambiwi, hata shikamoo, hata kusalimiwa asalimiwi. Naomba kina mama 10 niwaoneshe maajabu ya Munawara. Njoni hapa mama 10 ambao mna mikosi. Songeni nyuma, songeni nyuma. Jamani, panda juu. Panda juu. Sema la ilaha illa Allah. Lakini alkadhalika nitawaomba kina baba 7 ambao mipango haiendi. Unadharauliwa, nyota yako imeshuka. Wanatosha kina baba. Useme la ilaha illa Allah. Yani wewe ni katika wale, naomba tusikizane, useme la ilaha illa Allah. Nimewaambia hii dawa inaitwa Munawara, inaitwa yani, sijakusikizeni. Dawa inaitwa hii dawa. Kuna baadhi ya watu wanaona maskhara. Jamani, asongezeke mtu. Sheikh Darwishi, hebu tusikilizane nyuma huko, watu wanazidi kuongezeka, wanakuwa mtihani. Sema la ilaha illa Allah. Leo kuna watu kila walifanyalo haliwi. Sasa kazi ya Munawara ni kwenda kusafisha, sema inshallah. Kazi ya dawa hii Munawara ni kwenda kusafisha. Lakini kazi ya pili ya Munawara ni kwenda kufungua. Lakini kazi ya tatu ya Munawara ni kwenda kuwekea mvuto. Wapo watu hapo wamedharau, wanaona gharama ya shilingi 3000 haiwezi kuwatibu mikosi waliokuwa nayo. Inna lillahi. Hii dawa Munawara inapawa sana. Huu usembe una nguvu sana. Huu usembe unaposikia sembe, maana yake ni usembe ambao ni zaidi ya usembe wa ngende. Unaposikia usembe wa ngende, ni usembe ambao wachawi wanaotumia kurogea watu. Sema la ilaha illa Allah. Huu usembe uko na hatari kubwa sana. Wasiolewa watapata ndoa, semeni amin. Hawa waliokuwepo hapa nataka niwafungue. Inshallah. Semeni amin. Kupitia dawa tu hii, na hii dawa nimeitoa kwenu. Uongo kweli? Hii dawa nimetoa. Na baba mmoja alichukua dawa, nipatie dawa yake. Shekhe, baada ya hapa Sheikh Darwish huyu hapa utaenda naye pale umkabidhi dawa moja. Tumeelewana? Shekhe mkalili huyo. Maana yake nyie mnaona original mnapewa feki. Uongo kweli? Wale wewe ambao umedharau dawa hii, hii Munawara watu wengi wanalia kuipata lakini hawaipati.
Hii munawara kazi yake nataka uione. Naomba sasa nyie mliokuwepo hapa semeni e Mungu. Ya Allah. Ya Allah. Riziki zangu, mwili wangu, nyota yangu haina baraka. Ninalolifanya haliwi, ninalolipanga haliwi, ahadi hazitimi kwangu, baraka, neema, mivuto, mambo mazuri hayatimi kwangu. Shidarueshi watu wanaongezeka huko wapi? Baraka hazitimi kwangu, baraka hazitimi kwangu, shari ndizo zinazosimama katika nyota yangu, katika ndoa yangu, katika mwili wangu. Ee Mwenyezi Mungu, Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba unifungue. Naomba jamani tusikizane, sema la ilaha illallah. Wale ambao mpo huko mna mnawara zenu nyote nitawafungua, semeni amin. Kwa naomba tusifanye maskala, siongezeke mtu basi. Usiwe kama mchezo darweshi tena na simu. Sema la ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Hii munawara ina nguvu sana dada yangu uliodharau. Munawara ina nguvu sana baba yangu uliodharau. Sema la ilaha illallah. Wallahi ipo siku utapiga simu kuitaka munawara, utakuja kuambiwa gharama kubwa sana. Na mimi hapa leo nimeleta kama sadaka, kama sadaka. Nimewaletea wakazi wa Kiwalani hii dawa ya munawara kama sadaka. Wewe ambaye upati ndoa kupitia hii dawa, wallahi dawa haiendani na majini wachafu. Sema la ilaha illallah. Wapo akina dada hapo wamefungwa makablini. Wapo watu wamefungwa kupitia vipande vya sanda. Wapo watu wamefungwa kupitia vipande vya sanda. Wapo watu wamezikwa katika bahari. Wapo watu wamezikwa katika mito. Wapo watu majina yao yameninginizwa katika mibuyu mikubwa. Sema la ilaha illallah. Majina yao yamewekwa katika makaburi ya zamani. Majina yao yamefunikwa katika chupa yakawekwa katika vyungu. Sema la ilaha illallah. Naomba nyie muinamishe vichwa chini. Alafu utaona kama kuna mtu
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati.